Habari yako fundi?
Sawa, vipi?
Kwema.
Kwema.
Unaweza ukanitengenezea viatu vyangu ukanipigia polishi na haraka kidogo, nahitajika ofisini ndugu yangu. Na haraka.
Inawezekana. Mimi naweza kula kwa sababu tunaona nakula kula hapa. Na kutengenezea.
Si hujanielewa tu ndugu yangu kidogo, samahani lakini. Nina haraka, ungenipigia polisi chap chap mimi niende ndugu yangu. Nahitajika ofisini.
Kaka. Hivi kama ingekuwa na ofisini kwako, mtu anakuja alafu anakupelekesha, ungemuonaje huyo? Subiri namaliza kula na kutengenezea viatu vyako. Umenielewa nadhani.
Mimi sijakupelekesha lakini ndugu yangu. Mimi nimekuletea kazi, nimekuletea pesa. Unathamini chakula kuliko kazi ndugu yangu? Kitu cha kufunika chakula kufanya kazi.
Kaka, umetumwa kuja kwenye ofisi yangu mimi? Mbona kuna ofisi nyingi? Sidhani kama hii ofisi yangu labda inakulazimisha wewe uje hapa au nilikuita uje. Unaweza ukachukua viatu vyako ukaenda huko kama una haraka wakakufanyia haraka huko. Lakini ukija hapa umenikuta na kazi, subiri nimalize kazi, nitafanya kazi yako. Hutaki? Nenda.
Sawa. Wewe unaonekana una familia. Ungekuwa na familia basi ungekuwa makini na kazi yako.
Oya. Oya bro. Unakaa kama umetumwa nini? Eh? Hebu sikia. Kuna ofisi nyingi hujakosoa kuja hapa. Nenda kwenye ofisi zingine. Usaribiane kazi brother. Watu wengine kama wametumwa tumwa sijui yani. Unakuja kwenye ofisi za watu, unakuta mtu anakula. Mbavu.